Mimi ni Azidu Idi Mangosongo, ni mchezaji wa New City inayoshiriki ligi daraja ya kwanza. Mimi safari yangu ya mpira ilianzia Moro Kids. Moro Kids ni akademi ni maarufu sana inajulikana. Hivyo toka pale nikapata bahati ya kusajiliwa Singida United kama under 20, timu ya vijana. Timu ya vijana nimecheza mashindano ya under 20 ya vijana yale, World Cup inaitwa. Kutoka pale World Cup bahati nzuri tukufanya vizuri sana. Lakini kwa mbali moja hapo ni mtu ambaye nilikuwa najitoa sana uwanjani. Muona timu ikaniona, muona baadhi ya wengi tulikatwa. Muona lakini kwamba baadhi ya viongozi wengi sana wakanihitaji, wakaniambia bwana dogo sawa, lakini tunahitaji kwamba kubaki na wewe. Muona nikapata bahati ya kupandishwa. Muda mwalimu pale ipo, mwalimu wa under 20 alikuwa Msajigwa. Muona ya. Nilipopandishwa pale timu kubwa ilivyoanza mzunguko wa pili, maana sisi tulivyoshaondoka. Mzunguko wa pili nikapata bahati mimi nikapandishwa moja kwa moja, nikaingia kwenye klabu timu kubwa. Nilipoingia timu kubwa sikuwa napata bahati sana ya kupata nafasi, maana nimetokea chini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada binafsi na kujitoa nikapata nafasi baadhi ya mechi kadhaa. Umeona, nilivyotoka pale timu mzunguko wa pili uliokuja nikacheza vizuri, nikapata nafasi tena zaidi ya zaidi, mwalimu alikuwa ananipa nafasi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikapata nafasi, nilikuwa nacheza. Maana nikatoka pale paka timu inakuja kushuka ligi daraja ya kwanza. Umeona, ligi daraja ya kwanza nikacheza nusu msimu pia. Nilipocheza nusu msimu nilivyotoka nusu msimu ule nilicheza timu ikapromotion moja kwa moja kama unaijua, maana ilishuka moja kwa moja ikapewa adhabu ya kushuka daraja ligi mpaka daraja ya tatu. Umeona pale mimi nikaondoka nikaenda kusaini timu moja inaitwa Mawenzi Market ya mkoani Morogoro. Nikacheza Mawenzi Market pia nusu msimu. Umeona nilivyokuwa nacheza Mawenzi Market, sisi ni wachezaji kwamba tunahangaika sehemu tofauti tofauti. Umeona kuna mtu alikuwa ni mtu wa karibu sana. Kama mbona kuna mashindano ya Mlemle Cup huko Zanzibar. Umeona nilipopata nafasi nikaja mechi ya kwanza nikafanya vizuri. Umeona nikacheza mechi ya kwanza, nikacheza mechi ya pili, umeona lakini sehemu tofauti tofauti. Nilikuwa nakuja na kuondoka. Bahati nzuri pale pale kuna timu moja inaitwa New Ranger, ligi daraja ya pili hapa hapa Zanzibar. Ni bosi moja anaitwa Nguzo. Nguzo kakaa naye chini, alivyoniona akahitaji huduma yangu. Umeona alivyohitaji huduma yangu nikaongea naye vizuri, tukaelewana fresh, nikaja kucheza ligi daraja ya pili. Ndio mwanzo wa kuja huku Zanzibar. Nilipocheza ligi daraja ya pili mechi kama saba hivi. Umeona ya mzunguko wa kwanza ikawa likizo, nikaondoka. Nilipoondoka sikubahatika tena kurudi. Lakini pale hizo mechi nilizocheza baadhi ya vilabu vingi viliniona. Umeona vilivyoniona vilabu vingi, niliongea na watu wengi, lakini katika watu wa kuzungumza tuelewana nao ni kiongozi wa New City. Kiongozi wa New City tukaelewana naye fresh. Nilipoongea naye akaniambia bwana, sisi kama hivyo hamna shida. Nitapoanza ligi tutakuhitaji, tutahitaji huduma yako. Baadaye pale ilipokuja kuanza ligi tukaongea naye fresh, mimi nikaja nikaripoti kambini. Niliporipoti kambini nikaanza na New City rasmi. Utofauti ligi Tanzania bara ligi daraja ya kwanza na Zanzibar, utofauti wake ni mkubwa sana. Ni ligi ya Zanzibar ni mara nyingi sana kwamba ni mpira wana uhakika kusema kwamba sisi goli tutapata kwa muda wote. Ni mpira wao wa chini, wanapenda kucheza. Mbona wanapenda sana kucheza, wenyewe wanajiita wa Brazil. Wanacheza sana mpira wa chini. Sasa sisi kule bara mpira wetu ligi daraja ya kwanza ni mpira ambao tunahitaji matokeo kwanza kuliko vitu vingine vyovyote. Matokeo ndo kitu cha muhimu sana. Matokeo ni kitu cha muhimu sana. 1, 2, 3 twende juu, tukipata matokeo mechi ikiisha sisi tumeongoza. Lakini huku anaamini kwamba muda wote saa yote sisi goli tutapata. Je, goli tunalipataje? Kwa mipango. Wanatengeneza, wanapiga sana pasi, wanaweka mpira chini. Inakuwa ni utofauti wake ndio upo hivyo. Nyingi sana kwa mtu ambaye napenda sana kumfuatilia sana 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 ni Benzema. Benzema ananivutia sana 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 akiwa uwanjani kwamba hamna mechi ninayokosa mimi ya Real Madrid nikakosa kutazama. Nampenda sana freestyle yake ya uchezaji, jinsi anavyohangaika, jinsi anavyopata magoli, yani anavutiwa sana. Kikubwa zaidi kwamba mwalimu anachosisitiza sana tukiwa mazoezini na kwenye mechi pia ni ule serious wa kazi. Mwana imani kwamba kama mtaheshimu timu pinzani basi mtapata matokeo mazuri, na kama mtawadharau basi hamtopata matokeo. Na imani kwamba toka tulivyoanza mazoezini, kwa wingi wa mazoezini, jitihada ya wachezaji binafsi na viongozi kwa ujumla, yani na imani kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Kubwa zaidi tunachoambiwa na wachezaji wote, tunajitoa, ndio maana tunapata matokeo. Malengo na target kwamba timu yetu tufike Premier League. Ya, hilo ndo kusudio la kucheza ligi daraja ya kwanza, lengo tufike juu zaidi. Maana tumekuja wapya, tunahitaji kwamba tuipush timu ili ifike ligi kuu, tujue kabisa kwamba hapa tulipofikia tunataka tuoneshe kile ambacho tulichokuwa nacho kwamba ligi daraja ya kwanza sio ligi ndogo, ni ligi kubwa. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaongoza ligi, na maana kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada za wachezaji binafsi, na maana kwamba tutafika lengo tulilowekea. Kikubwa zaidi kwamba mimi ni mchezaji natamani kufika mbali zaidi ya hapa. Umeona, lakini kwa sababu nimeanzia hapa, ina maana kwamba mambo yatakuwa mazuri. Jitihada, uwezo uliokuwa nao, na imani kwamba kila kitu kitakuwa vizuri. Umeona, lengo kwamba kufika kule nakokuhitaji. Maana nimeanzia ligi daraja ya kwanza, nitakuja Premier, nitoke hapa nicheze vilabu tofauti tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwanza tunashukuru sana ujio wa TV3. Maana TV3 imekuja kuamsha mpira wa ligi daraja ya kwanza ama mpira wa Zanzibar. Kwa ujio wake kwamba vijana wengi, timu nyingi mbona zinapambana lengo kuonekana. Maana kwamba mpira wa Zanzibar ulikuwa ligi daraja ya kwanza zilikuwa hazioneshwi, lakini ujio wa TV3 wachezaji wengi wamekuwa na hamasa kubwa sana. Umeona katika vitu ambavyo tunavutiwa sana kwamba mchezaji kuonekana. Ya, muona mchezaji akionekana anakuwa na ile moyo kusema kwamba nikifanya hichi nitafika sehemu fulani. Lakini mwanzo ilikuwa kwamba mpira uoneshwi ligi daraja ya kwanza. Yaani ulikuwa kama kidogo ulikuwa hauna kama morali fulani. Vijana wengi walikuwa wanasema naenda kufanya nini? Lakini kwa sasa hivi ujio wa TV3 ina maana kwamba timu nyingi ama wachezaji wengi wanafurahia sana kuja kuonesha mpira wa ligi daraja ya kwanza Zanzibar.
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.
Mimi ni Yazidu Hidi Mangosongo, mshambuliaji wa New City. Hii ni biography yangu.